In the first
The way you touch my
Wacha kukonganisha.
Ngojea, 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 babe, ngojea, babe, ngojea, ngojea,
Ni nini bro? Wewe una nini? Wewe unanikonganisha na mimi.
Tuongee na wife yako bana.
ngojea, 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 babe.
Mbona
Babe, hebu kwanza nisome.
mbona unangonganisha?
Hebu ngoja nisome hii.
Wewe na hizo kamera.
Ngoja.
Wewe na hii kamera yako. Kazi yako ndio nyinyi ndio mnanikonganishia ndoa yangu.
Hiyo miaka yote tumeishi na wewe 10 years.
Ah, wewe wacha.
Hauko serious. Yaani unaenda kutravel London, unaenda na msichana.
Ah, wacha. Hapa London ninaenda kukutafutia bei.
Wacha niko oh, watoto watatu babe, tumezaa na wewe tumeishi.
Nilikuwa wachana hao watu. Wachana hao watu. Nyinyi ndio mnanikonganishia familia yangu huku.
Tuwezi babe. Yaani wacha nikwambie mimi huyu mzee akiwa babe, tumeishi hiyo miaka yote.
Eh. Wewe ndio Beirut, Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Aki Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Beirut kukonge sai. Tafadhali be. Hii suti yangu sifai kukimbia sana, kitambi inachoka.
Usiwahi niongelesha. Usiwahi niongelesha.
Ndoa yangu umenimalizia.
Mbwa.
Mam, lakini mbona maisha tunaishi ni ya shida. Sasa time nimepata mtu ananisaidia vizuri.
Hauwezi ngoja Mungu akubariki. Mbona unaenda kuchukua ndoa ya wenyewe?
Mam, hii ni chance yangu na siwezi poteza opportunity come once in life.
Chance gani? Sasa hiyo
200. Mimi ni mtu wa campus, utanitumia je 200?
hebu nikuulize Diana, nyamaza.
200 itanitosha aje? Ya mam, sasa unataka Mam, sasa naweza chukua ndio hiyo.
Hebu niangushe hii kitu hapa unichukulie, unaweza chukua? Ona venye unachukua, inama vizuri, chukua hata unaweza hii.
Ndio hii.
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shilling. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Sasa Diana, kitu mimi nilikuwa nataka kufanya, mimi nilikuwa nataka kuitia mamako.
Kito, sasa hiyo ni nini?
Diana, sikiza ona.
Hapana, Kito, tulikuwa tumeongea aje?
Mama yako alisema anataka.
Kito, ungeniambia unamuita. Hapana, tutakosana.
Tuliongea kwa simu vizuri.
Hapana, tuko tumeagree uite mama yangu mahali.
Lakini sasa sikiza, mimi kitu sasa mimi ningekuitia nini?
Si mimi ungeniita at least wewe mwenyewe uniongeleshe.
So hata kuliko before tupingane, mama kuja tu director mleta ongea na mama. Leta mama yake, mama kuja. Kuliko tupingane.
Hii nani kwako?
Mama yangu.
Mama yako Diana. Ulienda uko shule ama uko kwa Wafula ni nani?
Mam, pole. Mam, niko shule. Mam, niko shule.
Wafula ni nani?
Mam, niko shule.
Nakuuliza Wafula ni nani? Wafula ni nani?
Mimi sijui Wafula ni nani, mam.
Uko shule na unapeleka kwa mama mwingine kama yeye.
Eh.
Huyo mama kwa kama yeye ni nani?
Mam, sina mama mwingine. Mam, sina mama mwingine.
Mimi nitakulea hivi. Hii nguo nitararua hii.
Hapana mam, pole.
Hii.
Hapana mam. Sasa mam, watu wananichekelea shule.
Hebu jiangalie hii ulitoa wapi?
Watu wananichekelea shule mam, kuvaa nguo refu.
Okay. Kwa kanisa yako unaona kitu kama hii? Hebu jiangalie.
Hapana mam. Mam, pole.
Hebu angalia hizi ni nini sasa?
Mam, pole. Sitarudia. Mam, pole.
Aki mtoto ananiaibisha huyu.
Mam, pole.
Ati uko shule na nakuona kwa video na kwa mwanaume.
Mam, pole.
Wafula ni nani?
Mam, saa ngapi? Mam, sijui Wafula ni nani.
Na hii kitu kwa hapa hii ya Wafula ni nini?
Mam, sina kitu.
Ni nini umevaa?
Sasa mam, nikuulize, unataka niishi maisha ya shida?
Sio ndio maana umechukua mwanaume wa wenyewe kwa bibi yake akaenda.
Tutaishi hivi? Mam, si hivyo, hajaenda.
Kai, Yesu mwadhani.
Mam, pole, si hivyo.
Kai, Yesu mwadhani.
Hajaenda, hajaenda.
Ataenda kwa wapi?
Ako huko.
Ako wapi na niliona kwa video na macho yangu.
Mama ako kwake.
Ama hii macho yangu haioni vizuri, hebu angalia naona, nakuona.
Hapana, inaona mam, inaona. Mam, pole, mam.
Unafikiria nini kama inaona?
Pole, pole.
Unashika mama yako?
Hapana mam, hapana.
Eh? Kai mwadhani.
Mam, pole, pole.
Kai huyu mtoto.
Pole mam.
Sijui. Sijui.
Hapana mam. Mam, sitoe. Mam, mam tafadhali.
Kai huu.
Mam, sitoe tafadhali. Mam, hapana.
Huu.
Mam, hapana. Pole. Pole mam, pole. Pole mam.
Mungu kusaidia mimi Mungu.
Pole. Pole mam, pole.
Ni Mungu saidia.
Pole.
Haki kulea hivi mimi.
Pole. Pole. Pole mam.
Nitasaidiwa na nani sasa? Mimi nikulele sasa.
Mam, nitabadilika.
Angalia.
Mam, nitabadilika.
Angalia. Hata unaenda ukionyesha wanaume mwili.
Pole mam, pole.
Surely.
Pole mam.
Nini hiyo tena iko kwa mdomo?
Hakuna.
Kai! Mungu mimi nisaidiwe na nani? Ni nini hizi?
Mam, usikate.
Ni nini hizi? Hizi ni vitu gani sasa umevaa?
Mam, hizi ni vitu za dunia.
Hebu ajiangalia.
Mam, hapana. Hebu jua mam, huyu mtu ananisaidia.
Hebu nikuulize Diana. Diana, nimekulea hivi kweli?
Hapana mam.
Ni nini nakusumbua?
Mam, lakini mbona maisha tunaishi ni ya shida. Sasa time nimepata mtu ananisaidia vizuri.
Hauwezi ngoja Mungu akubariki. Mbona unaenda kuchukua ndoa ya wenyewe?
Mam, hii ni chance yangu na siwezi poteza opportunity come once in life.
Chance gani? Sasa hiyo na sikatai hiyo opportunity or whatever you call it, sijui mimi sijasoma. Hiyo ndio imekufanya ukue hivi.
Mam, huyu mtu ndo ananiweka vizuri.
Eh, akakuweka hivi.
Mam, siku hizi unasikia hadi nikikuitisha pesa.
Na yenye natumanga inaendanga wapi?
Hiyo ni ya school fees. Mi mam, sikuitishangi pesa yangu ya kutumia.
Aki Diana, surely. Huyu mzee si wachana na yeye, nakuomba tafadhali mtoto wangu.
Mam, siwezi achana na yeye.
Sina mtoto mwingine, ni wewe tu peke yako.
Mam, siwezi achana na yeye. Huyu mtu atatujengea maisha.
Ako na pesa.
Atakuja, mimi si huko. Mimi nitakuoga hivi na nikusahau kama mtoto wangu.
Hapana, huwezi niruka kama mama yangu.
Mimi si mama yako. Juu Diana, kusema ukweli, ukashika huyu mwanaume ukamdanganya mama, huyu mama mwingine ni nani?
Mam, si mimi nilimdanganya, yeye ndo alini approach wa kwanza. Nilimdanganya aje?
Ukamdanganya ukapeleka kwa huyo mama, mkachinjiwa kuku, mkakula, hata nasikia mnapelekaga shopping. Ni kwa mama mgani huko?
Mama, hakuna mama kama huyo. Mimi najua wewe ndio mama yangu.
Na simu zangu aushiki.
Eh. Mam, kuwa busy time niko class nini vitu kama hizo.
Ukiwa kwa Wafula ukimpikia ugali.
Hapana mam, si hivyo. Time niko busy, hata mimi nahitaji time yangu mimi mwenyewe.
Haya, bila mama yako. Sasa umekuwa mkubwa, nimekulea, kwa hiyo shida yote nimepita.
Hapana.
Hata navaa sijui navaa kama mama mgani sasa.
Mam, lakini siwezi kuweka like ati wewe ndio my first priority kwa kila kitu.
Ndio nikuukue.
Hata mimi nahitaji time yangu mimi mwenyewe. Siwezi shinda kwa simu ati hello mom, hello mom. Hata mimi nahitaji time yangu mimi mwenyewe.
Kwa hivyo nikikupigia simu hufai kushika simu yangu kama.
Nafaa kushika mam, but unajua ninakuanga busy.
Last uliongea na mimi ilikuwa lini?
Hapo siwezi kumbuka by the way.
Hata wewe juu uko na time yako na Wafula.
Hapana.
Eh. Sasa unajua mimi kama mama yako nitakukana kabisa sasa.
Hata
Nikwambie wewe na hiyo Wafula unaita Wafula. Hiyo umebebea hii mimba ukae na hiyo Wafula.
mam, mimi sina mimba.
Una mimba aje?
Hizo ni rumors. Natoa wapi mimba?
Ni rumors na nikaona kwa video.
Mi mam sina mimba.
Mpaka huyo mzee anajiita Wafula akisema umebeba mimba ya miezi 4 na niulize rada nina.
Mi sina mimba mimi mam. Mam singekuwa kubwa.
Aya, mimba wake kakado rada ninaenda kufanya nini?
Mam si ni out. Ai, kwani nitalelewa kwa shida na niishi kwa shida?
Hey, Mungu wangu out.
Ai, eh.
Bila mimi kujua kama mama yako.
Lakini ningekuambia nikishafika huko.
Eh, ukipotea.
Ningekuambia sikai, siendi kukaa for long.
Unaenda kukaa for how long?
Around 1 month hivi.
Ukiwa na Wafula, hiyo msee iko hivi imebeba kitambi.
Eh, mi by the way mama, hebu jua nishaanza kupenda Wafula.
Haya, umempenda?
Eh,
Huyo nikuulize na guka yako ameachana miaka ngapi?
mimi haina shida, siku hizi hatuangalii miaka. Mi ananipatia kila kitu.
Na sasa acha sasa mimi kukutusi.
Nikuulize mam, nikikwambia sasa unipatie za utano utanipatia?
Si heri nikakope.
Bas, hakuna huwezi nipatia. Pesa yako unasemanga tu afadhali unitumie 200.
Kwa nini siwezi kupe mahali sasa? Hebu nikuulize.
Mimi ni mtu wa campus, utanitumia je 200?
Hebu nikuulize Diana, nyamaza kwanza nikuulize.
200 itanitosha aje?
Tangia ukiwa katoto kadogo mpaka mahali nimekufikisha, ni hiyo yenye Wafula nakupa imekufikisha hapo?
Hapana.
Eh. Si ni hiyo 100 na bata na 50 ya kufikisha hapo?
Lakini saa hii mi mam, mi siachi Wafula. Ebuka ukijua siachi Wafula, mi simuachi.
Unajua mimi acha nikwambie Diana, nitakuachia kitusi. Wacha sasa hata guka yako ama nyanya yako. Mimi mwenyewe nitakuachia.
Lakini Mungu hata yeye anaangalia. Hii ni opportunity.
Anaangalia nini?
Hii ni opportunity niko nayo.
Opportunity gani hii my dear? Hapo angalia hata uwezi.
Hizi ni nguo mama ananinunulia. Mam sasa unataka Mam sasa naweza chukua ndio hiyo.
Hebu niangushe hii kitu hapa unichukulie, unaweza chukua? Ona venye unachukua, inama vizuri, chukua hata unaweza niosha nyumba.
Ndio hii nachukua.
Unaweza niosha nyumba wewe sasa?
Eh, mam naweza kuoshea, nikaleso tu nitafunga.
Hey, Yesu mwathani.
Sasa mam nikuulize, huyu mtu ananipatia pesa, ananipeleka shopping, ananinunulia manguo.
Hey. Hey.
Mimi nitaishi kuvaa nguo zinakaa za watu ushago?
Uliniambia huna nguo nikakosa kukununulia.
Hapana, wewe huwezi ninunulia manguo mimi nataka.
Ama mimi nimekuja sina nguo.
Wewe ni either uende uninunulie manguo huko zinafika kwa miguu. Mimi siwezi vaa nguo kaa hizo.
Hizi zangu si zimefika huko chini, si unaona zinafagia?
Ai, mimi sitaki nguo refu hivyo. Mimi nataka kaa hizi. Wewe uko na class yako na mimi niko na class yangu.
Hey, msichana nimekulea kweli umekuwa mkubwa. Hey, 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 hey. Sasa hapa ni maombi tu itafanya kazi, si mtu. Si mtu. Na mkiachana huyo Wafula utasema aje? Juu mtaachana.
Mimi si hatuachani. Hatuachani. Wafula siachi. Wafula naye siachi.
Okay, Mungu anisaidie.
Mam, unajua hadi anataka kuninunulia hadi gari.
Diana.
Sasa nikuulize, unaweza enda nyumbani hivi kusalimia akina shosho yako na babu yako?
Si ndio mam?
Diana, Diana.
Hey, kai Mungu.
Nini wewe?
Wacha nikuulize tu.
Uniulize nini?
Mimi kukuuliza tu nakuuliza.
Nini unaniuliza?
Mimi nimejaribu sikiza Diana, nikukuuliza nakuuliza.
Nini tunaitishana na wewe? Niulize.
Huyu ni mama yako, si ndio?
Kwa hivyo najua ni mama yangu.
Lakini si umuongeleshe kwa heshima.
Unaona nikimuongelesha aje? Hebu hata usinilete.
Mama.
Kwani nikunitaka unanitaka?
Huyu mtoto sintanyonga huyu. Huyu nitaua mimi.
Nikunitaka unanitaka?
Huyu nitaua.
Mimi
Diana, sikia uone.
Tena sitakuchapa.
Mam, hebu acha.
Sitakuchapa.
Hapana mam, si hivyo, ni huyu.
Diana, sikiza uone.
Ni huyu.
Sitakuchapa. Mimi sijakufunza kuongea hivyo.
Mimi si
Mimi sijakufunza hivyo.
Lakini mam, huyu mtu anaongea aje?
Aki sitakunyonga. Sieli niue nibaki bila mtoto.
Hakuna, sikiza wacha, sikiza.
Ako na right gani ya kuniongelesha? Unanitaka?
Sikiza, si ati niko na right ya kukuongelesha, si ati mimi nakutaka.
Unanitaka?
Hey, Diana.
Eh.
Hata mimi siwezi kutaka, acha nikwambie, siwezi kutaka.
Eh. Mbona unaingilia maisha yangu na Wafula?
Lakini shida iko hapa, sikiza, shida iko hapa. Ongelesha mama yako kwa heshima. Unaona?
Namuongelesha kwa heshima.
Kumbuka kitu kimoja, kwa hiyo ndoa huko kwa ndoa ya wenyewe.
Najua.
Si Wafula ako na bibi na kuna watoto wangapi?
Najua. Wawili.
Na kwanza hiyo bibi ya Wafula kwa wapi?
Mimi sijui.
No, you are just comfortable there, huwezi sikia mama yako.
Hata huwezi jua.
Mimi mam, sasa nijue nimpeleke wapi? Mimi simweki kwa mfuko, mimi nitamweka wapi?
Sikiza, mimi kenye mimi naweza kwa advice,
Ukafurahia tu mwanamke mwingine akitoka kwake ndio uingie.
Ai, mi akitaka kuacha ni shida yake, mimi nitamwekea.
sikiza. Kenye mimi naweza kwa advice, ungesikiza mama yako.
Wewe hebu achana mimi wewe tafadhali. Advice zako peleka huko mbali, achana mimi. Hii ni maisha yangu.
Huyu mtoto wangu nitamuoga tu hivi. Si unajua kwetu ni tabu.
Lakini nitakuoga hivi na nimwage hiyo maji.
Diana, sikiza.
Ai mama ta.
Uishe kama hiyo maji venye itatembea.
Diana, sikiza mama yako. Huyu ni mama yako. Wafula atakuacha tu kesho na kesho kutwa.
Wewe wachana, yeye ataniacha kaa nishapata kenye nataka, sawa?
So kumaanisha kuna kitu unatafuta kwa Wafula.
Diana, wachana huyo Wafula unaniambia kenye unataka. Unajua mimi ndio nimebeba baraka yako kama mzazi.
Mama najua, lakini hiyo baraka sitachukua sasa niende nikanunue gari.
Hey guy.
Nataka pesa ninaona.
So wewe kenye wewe mama umesikia? Kenye anataka ni pesa na gari. Ndiye anataka kutoka kwa Wafula.
Wangu.
Sikiza. Try kujitengenezea maisha yako wewe mwenyewe.
Na try kujitengenezea. Na wewe sijui nini, mbona unashinda ukiingilia kwa shughuli yangu?
Hebu nikuulize Diana,
Mimi si ati nimeingilia.
Mbona unaingilia kwa shughuli yangu?
Mimi najaribu tu.
Hii ni mambo yetu na mama yangu.
Huyo mzee unaita Wafula kuna miaka ngapi na uko na ngapi?
Ai we mama, miaka tuangalie siku hizi.
Huyo mzee mkuu hata uoni ni mtu mkubwa kukuliko.
Siku hizi hatuangalii miaka, tunaangalia mfuko kenye mtu anakupatia.
Wacha hata mfuko, hata miaka. Mzee hata ukisimama na yeye huwezi simama. Hata mimi siwezi simama na yeye.
Mimi siwezi aibika na yeye mam. Mimi am proud of Wafula.
Kama mimi mwenyewe siwezi mkubali kama mama yako akuwe bwanangu. Wewe ni nani?
Ai mam, si tuangalie miaka, si tunataka mifuko. Mimi sitaki kujua. Mimi nitasimama na yeye by the way.
So mimi kenye najua, acha nikwambie Diana, siko ubaya.
We hata sijui unaongea nini.
Unaona hii simu yako?
Hebu leta simu yangu tafadhali, tutakosana.
Sikiza one, fanya hivi, siko ubaya.
Leta simu yangu, hapana. Leta simu yangu hata wewe. Unajua ni pesa ngapi hii nilinunuliwa na Wafula? Unajua ni pesa inakulipia mshahara yako yote wewe? Hii ni mshahara yako ya mwaka mzima.
Sasa hii simu ndio hii ndio unakatalia hii. Hii ndio unakatalia.
Hii ni mshahara yako ya mwaka mzima, unasikia?
Ndio nauliza hii simu ndio unakatalia.
Ai mami, siwapatii, ni simu yangu. Hii ni Wafula alininunulia.
Sawa, mimi sina shida na
Na siachi Wafula. Nyinyi wawili mjue siachi Wafula. Mjue hivyo.
Hey, Diana nimekwambia nitakuachia kitusi.
Ai mam, mimi siku hizi ai hata we mam, hiyo
Diana, sikiza, nimeongea ukiongea vibaya, sasa ongea na mama yako. Sawa? Sina ubaya.
wewe hata sijui ni unafanya, unafaa kuwa umeenda.
Nimewapea time.
Sijui ni unafanya by the way, sijui.
Diana, umeamua unabadilika ama umeamua aje?
Mam, mimi sina ubaya lakini Wafula siachi.
Sasa nikuulize Diana, nilikuwa nangoja tu neti kwangu itoke tu imevuruta vizuri ati bibi harusi. Sasa hii ndio bibi harusi.
Mam, sita Wafula anaweza nifanyia harusi nikitaka.
Na nani huyo? Hata siwezi taka kumuona.
Kwa nini?
Huyo ni nani?
Mam, huyo nataka kenye nataka ni pesa. Pesa mam. Mimi mam nikuuliza utanilea aje na shida?
Pesa sasa. Sasa ndio hekima yako yote.
Alafu tena sasa hii nimepata opportunity na nilea vizuri, mbona niachilie?
Sasa ulizunguka ukakosa vijana ukapata huyo mzee.
Vijana hakuna kitu wananisaidia nayo, ni kuniwestia time.
Hey, jamani.
Nataka mtu machua. Vijana nini wananisaidia nayo?
Mtu machua ako na bibi?
Sitaki kujua. As long as ananipatia kila kitu nataka.
Na mbona huyo bibi yake hakukuchapa?
Atandike nani? Kwa nini anitandike?
Sasa unaweza ingiaje kwa boma yako?
Hey, acha nikwambie mam.
Kwanza hata kitu yenye iliniuma.
Kalikuwa kameumana, tulitandikana.
Hebu nyamaza. Hebu nyamaza Diana. Ati mtu anatoka kwa boma yake, unaingia kwa mochumani inaitwa nini house? Hiyo matrimonial sijui house hiyo sasa ya kikwao.
Eh.
Ukaingia huko ndani ukalala kwa kitanda ya mwanamke mwingine. Nani amekulea hivyo?
Ai mami, naitwa matrimonial room. Mimi sikuwa enzi zenyu. Mimi sikuwa enzi zenyu mam.
Siku ati huko nini zetu? Huko nini zetu? Diana, huko nini zetu?
Sikuwa enzi zenyu mam.
Ukalala ukweli wa Mungu ukajifunikia kwa hiyo kitanda ya mwanamke mwingine.
Ah, we mama, hata umeanza kunikasirisha by the way, hebu niache.
Ati ni uende wapi?
Ah, we mam niache.
Nikuache uende wapi?
Wachana na mimi na maisha yangu. Tajaribu kukuelezea mpaka lini? Wachana na mimi na maisha yangu hebu.
Unajua ukienda utakaa kwa hiyo Wafula miaka yako yote nimekuona hivi.
Eh. Mama Wafula tuachani na yeye na uniache na nimeenda.
Aki huko kwa Wafula nitakuacha ukae huko milele na sitakutafuta.
Diana, hivi unataka kuacha mama yako hivyo?
Achana na mimi mama. Mama achana na mimi tafadhali. Achana na mimi niende na maisha yangu.
Lakini nilizaa mtoto anakaaje Mungu wangu?
Hebu kwanza nipigie Wafula saa hii.
Hey Mungu, huyu ndio mtoto mwenye nilizaa direct ama nilibadilishiwa?
Ndio mimi nashindwa. Diana,
Usi wangu mimi.
Hebu wachaneni na mimi wachaneni na mimi tafadhali, mwachane na mimi.
Ama ni photocopy ya mtoto wangu? Hebu simama nikuangalie vizuri nione kama ni wewe.
Mimi niko na maisha yangu, kila mtu ako na maisha yake kwa hii dunia.
Huyu ni mwenye nilizaa ama ni mwingine?
Kila mtu ako na maisha yake.
Hey, sikuzaa huyu mimi Mungu.
Wewe wachana na mimi wewe.
Hey, shetani anaingiaka mtu alikuingia.
sikiza.
Hebu niache.
Nipe microphone yangu.
Niache.
Nipe mic yangu uende.
Hey yao.
Shika.
Enda.
Hey, shetani amenibadilishia mtoto si wangu. Hey, huyu ni mtoto wangu kweli? Ule ni huyo ni Diana wangu kweli?
Mama, mimi siwezi jua.
Hey, Mungu anisaidie nisianguke. Aki high blood pressure isinishike mimi. Juu unaona saa kifo inanitafuta. Mtoto anatafutia tu kifo haraka. Sijui nifanye aje. Nani atanisaidia sasa Mungu? Sielewi.
Hivyo ndo huwa anakuanga hivyo.
Hey, mimi sijui, naona kama ni shetani tu. Sijui kama amebadilishwa, hata sielewi mimi. Huyu si mtoto wangu, sikuzaa kitu kama hiyo mimi. Mimi nikakuletea mtoto mwenye nilizaa nikakuonyesha picha zake.
Okay,
Hapana, si yeye.
mimi sina lingine mama. Kama kutakuwa na kitu ingine mimi nimekuitia na amefika na ndio ameenda. Kama kutakuwa na kitu ingine maybe tufanye next time.
Hey, si huyo mtoto wangu. Hapana. Wacha niende nifikirie, nilale nifikirie, nione kama ni yeye ama nimeona picha. Unajua labda wanafanana.
Wacha mama, tutaongea. Katia tu hapo. Kata.